Mtazamaji, vikosi vya ulinzi vya Kongo vimemkamata mwanamume mmoja wa raia wa Kenya kutokana na tukio lililotokea siku ya Jumapili baada ya mlipuko kulipuka na kuua watu kadhaa ndani ya kanisa. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na serikali ya DRC, imebainika kuwa mshukiwa aliyekamatwa na polisi anahusishwa pakubwa na kundi la magaidi wanaochunguzwa. Katika taarifa ya habari ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imefichuka kuwa waumini kadhaa walikuwa wakifanya ibada ya Jumapili kabla ya mlipuko uliowaua watu kadhaa. Akitumia akaunti zake tofauti za mitandao ya kijamii kueleza huzuni yake, Rais wa Kenya, Rais William Ruto, kumradhi, ametuma risala zake za rambirambi kwa familia na marafiki wa marehemu, kulingana na ripoti zilizotolewa na Rais William Ruto, ambaye pia aliwahurumia waathiriwa waliokasirishwa au waliokimbizwa hospitalini. Alifichua kuwa serikali ya Kenya itaunga mkono uchunguzi wa DRC. Wakati wakijibu tukio hilo, Wakenya waliotumia mitandao yao ya kijamii, mitandao tofauti ya kijamii kutoa maoni yao kuhusu suala hilo, wametuma salamu za rambirambi kwa familia na marafiki wa marehemu waliouawa katika tukio hilo. Nikiweza kurejelea maneno aliyoweza kuyachapisha Rais William Ruto kupitia mtandao wake rasmi wa kijamii wa Twitter, nikinukuu kama unavyotazama kwenye screen yako, aliandika hivi: "I have learnt with deep sorrow of the terrorist attack on the 8th CEPAC Lubiriha Church during the baptism ceremony on Sunday, January 14th, 2023 that led to deaths and injury of innocent civilians." Hayo ni maneno aliyoweza kuyanukuu rais wa nchi yetu William Samoei Ruto. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kuhusiana na ujumbe wake William Ruto? Nikimalizia letu kama Simulizi Media ni kuweza kutuma pole na rambirambi zetu kwa wote walioathirika na familia zilizoweza kupoteza wapendwa wao.